Kwa miongo kadhaa, vyombo vya habari vya nchi za Magharibi, wasomi, wataalamu wa kijeshi na viongozi wa dunia wameuelezea mzozo wa Israel na Palestina kama usioweza kutatulika, mgumu na usio na mwisho. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza, nini chanzo cha mzozo huu ama chimbuko lake ni nini? Sasa katika video hii nakwenda kukuelezea historia ya hizi nchi mbili kutokea mwaka 1917, yani kipindi cha vita ya kwanza ya dunia. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kusikiliza historia na uweze kujua ni nini sababu ya mzozo huu. Sasa ili tuweze kuelewa undani wa mzozo huu, hem tuanzie katika Azimio la Balfour. Azimio la Balfour lilikuwa nini? Zaidi ya karne moja iliyopita, mnamo Novemba 2 mwaka 1917, katibu wa wakati huo wa mambo ya kigeni wa Uingereza Arthur Balfour aliandika barua iliyotumwa kwa Lionel Walter, kiongozi wa jumuiya ya Wayahudi wa Uingereza. Barua hiyo ilikuwa fupi, ilikuwa na maneno 67 tu, lakini yaliyomo yalikuwa na athari ya tetemeko la ardhi kwa Palestina ambayo bado inahisiwa hadi leo. Iliahidi serikali ya Uingereza kuanzisha katika Palestina nyumba ya kitaifa ya watu wa Kiyahudi na kuwezesha kufanikisha hilo. Barua hiyo ilijulikana kama Tamko la Balfour. Kimsingi, dola moja ya Ulaya iliahidi harakati ya Kizayuni, nchi ambayo wenyeji wa Kiarabu wa Palestina ni zaidi ya asilimia 90 ya wakazi wote. Mamlaka ya Uingereza iliundwa mwaka 1923 na ilidumu hadi mwaka 1948. Katika kipindi hicho, Waingereza waliwezesha uhamiaji mkubwa wa Wayahudi. Wengi wa wakazi wapya walikuwa wakikimbia Nazim huko Ulaya na pia walikabiliwa na maandamano na migomo. Wapalestina walikasirishwa na mabadiliko ya idadi ya watu wa nchi yao na kunyang'anywa kwa Waingereza ardhi yao ili kukabidhiwa kwa walowezi wa Kiyahudi. Mvutano uliongezeka, hatimaye ulisababisha uasi wa Waarabu ambao ulidumu kutokea mwaka 1936 hadi mwaka 1939. Mnamo mwezi Aprili mwaka 1936, kamati mpya ya kitaifa ya Waarabu ilitoa wito kwa Wapalestina kuzindua mgomo wa jumla kuzuia malipo ya ushuru na kususia bidhaa za Kiyahudi, kupinga ukoloni wa Uingereza na kuongezeka kwa uhamiaji wa Kiyahudi. Mgomo huo wa miezi 6 ulikandamizwa kikatili na Waingereza ambao walianzisha kampeni ya kuwakamata watu wengi na kutekeleza ubomoaji wa nyumba za adhabu, tabia ambayo Israel inaendelea kutekeleza dhidi ya Wapalestina leo. Awamu ya pili ya uasi ilianza mwishoni mwa mwaka 1937 na iliongozwa na vuguvugu la kuwapinga wakulima wa Palestina ambalo lililenga vikosi vya Uingereza na ukoloni. Kufikia nusu ya pili ya mwaka 1939, Uingereza ilikuwa imekusanya wanajeshi 30,000 huko Palestina. Vijiji vililipuliwa kwa mabomu na kwa ndege. Amri za kutotoka nje ziliwekwa, nyumba zilibomolewa na kuwekwa kizuizini kwa watawala, na mauaji ya muktasari yalikuwa yameenea. Sambamba na hilo, Waingereza walishirikiana na walowezi wa Kiyahudi na wakaunda vikundi vyenye silaha na kikosi cha kukabiliana na wapiganaji kilichoongozwa na Waingereza kilichoitwa Special Night Squads. Ndani ya jumuiya ya walowezi wa kabla ya serikali, silaha ziliingizwa kwa siri na viwanda vya silaha vilianzishwa ili kupanua uwezo wa jeshi la Kiyahudi ambalo baadaye lilikuja kuwa msingi wa jeshi la Israeli. Katika miaka hiyo mitatu ya uasi, Wapalestina 5,000 waliuawa, 15,000 hadi 20,000 walijeruhiwa, 5,600 walifungwa. Kufikia mwaka 1947, idadi ya Wayahudi ilikuwa imefikia asilimia 33 ya Palestina, lakini walimiliki asilimia 6 tu ya ardhi. Umoja wa Mataifa ulipitisha azimio nambari 181 lililotaka kugawanywa kwa Palestina kuwa mataifa ya Kiarabu na Kiyahudi. Wapalestina walikataa mpango huo kwa sababu uligawa takriban asilimia 56 ya Palestina kwa taifa la Kiyahudi, ilikuwa ni pamoja na sehemu kubwa ya eneo la pwani lenye rutuba. Wakati huo Wapalestina walikuwa wakimiliki asilimia 94 ya Palestina ya kihistoria na walikuwa na asilimia 67 ya wakazi wote. Hata kabla ya muda wa mamlaka ya Uingereza kumalizika tarehe 4 Mei mwaka 1948, wanajeshi wa Kiyahudi walikuwa tayari wameanza operesheni ya kijeshi ya kuharibu miji na vijiji vya Palestina ili kupanua mipaka ya taifa la Kiyahudi lililokuwa likizaliwa. Mnamo Aprili mwaka 1948, zaidi ya wanaume, wanawake na watoto 100 wa Kipalestina waliuawa katika kijiji cha Deir Yassin nje kidogo ya Jerusalem. Hilo liliweka sauti kwa ajili ya operesheni iliyosalia ya kuanzia Mwaka 1947 hadi 1949, zaidi ya vijiji na miji 500 ya Wapalestina iliharibiwa katika kile ambacho Wapalestina wanakiita Nakba au janga kwa Kiarabu. Harakati ya Kiyahudi iliteka asilimia 78 ya Palestina ya kihistoria. Asilimia 22 iliyobaki iligawanywa katika maeneo ambayo sasa yanakaliwa kwa mabavu ya Ukingo wa Magharibi na Ukanda wa Gaza. Takriban Wapalestina 750,000 walilazimishwa kuondoka makwao. Leo wazao wao wanaishi kama wakimbizi milioni 6 katika kambi 58 za wakimbizi katika nchi jirani za Lebanon, Syria, Jordan na Misri. Mnamo Mei 15 mwaka 1948, Israel ilitangaza kuanzishwa kwake. Siku iliyofuata vita vya kwanza vya Waarabu na Israel vilianza na mapigano yakaisha Januari mwaka 1949 baada ya mapigano kati ya Israel na Misri, Lebanon na Syria. Mnamo Disemba mwaka 1948, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lilipitisha azimio nambari 194 lililotaka haki ya kurejea kwa wakimbizi wa Kipalestina. Takriban Wapalestina 150,000 walibaki katika taifa jipya lililoundwa la Israel na waliishi chini ya uvamizi wa kijeshi uliodhibitiwa kwa karibu miaka 20 kabla ya hatimaye kupewa uraia wa Israel. Misri ilichukua ukanda wa Gaza na mnamo mwaka 1950 Jordan ilianzisha utawala wake wa Ukingo wa Magharibi. Mnamo mwaka 1964 Chama cha Ukombozi wa Palestina PLA kiliundwa na mwaka mmoja baadaye chama cha kisiasa cha Fatah kilianzishwa. Tarehe 5 Juni mwaka 1967 Israel ilikalia kwa mabavu sehemu iliyobaki ya Palestina ya kihistoria iliyojumuisha ukanda wa Gaza, Ukingo wa Magharibi, Jerusalem Mashariki, miinuko ya Golan ya Syria na rasi ya Sinai ya Misri wakati wa vita vya siku 6 dhidi ya muungano wa majeshi ya Waarabu. Kwa baadhi ya Wapalestina, hii ilipelekea kuhama kwa mara ya pili kwa lazima au Naksa, ambayo ina maana ya kurudi nyuma kwa Kiarabu. Mnamo Disemba mwaka 1967, chama maarufu cha Marxist Leninist for the Liberation of Palestine kiliundwa. Katika muongo mmoja uliofuata, mfululizo wa mashambulizi ya utekaji wa ndege na makundi ya mlengo wa kushoto ulivuta hisia za ulimwengu kwa hali mbaya ya Wapalestina. Ujenzi wa makazi ulianza katika Ukingo wa Magharibi uliokaliwa na ukanda wa Gaza. Mfumo wa tabaka mbili uliundwa na walowezi wa Kiyahudi walipewa haki ya marupurupu yote na kuwa raia wa Israeli, ambapo Wapalestina walilazimika kuishi chini ya uvamizi wa kijeshi ambao uliwabagua na kuzuia aina yoyote ya kujieneza kisiasa na kiraia.
Uasi wa kwanza wa Wapalestina ulianza katika ukanda wa Gaza mnamo Disemba mwaka 1987 baada ya Wapalestina wanne kuuawa wakati lori la Israel lilipogongana na gari mbili zilizokuwa na wafanyakazi wa Kipalestina. Maandamano yalienea kwa kasi hadi Ukingo wa Magharibi, huku vijana wa Kipalestina wakirusha mawe kwenye vifaru vya jeshi la Israel na wanajeshi. Halikadhalika ilipelekea kuanzishwa kwa vuguvugu la Hamas, kundi la Muslim Brotherhood ambalo lilijihusisha na upinzani wa silaha dhidi ya uvamizi wa Israel.
Majibu mazito ya jeshi la Israel yalijumuishwa na sera ya vunja mifupa yao iliyotetewa na waziri wa ulinzi wa wakati huo Yitzhak Rabin, iliyojumuisha mauaji, kufungwa kwa vyuo, kufukuzwa kwa wanaharakati na uharibifu wa nyumba. Uasi huo kimsingi ulifanywa na vijana na uliongozwa na uongozi wa kitaifa wa Umoja wa Machafuko, muungano wa milengo ya kisiasa ya Palestina iliyojitolea kukomesha uvamizi wa Israel na kuanzisha uhuru wa Palestina. Mnamo mwaka 1988 Jumuiya ya Waarabu ilitambua PLA kama mwakilishi pekee wa watu wa Palestina. Uasi huo ulikuwa na sifa ya uhamasishaji maarufu, maandamano makubwa, uasi wa raia, migomo iliyopangwa vizuri na vyama vya ushirika vya jumuiya. Kwa mjibu wa shirika la kutetea haki za binadamu la Israel, Wapalestina 1070 waliuawa na wanajeshi wa Israel wakati wa uasi huo, wakiwemo watoto 237, huku Wapalestina 175,000 wakikamatwa. Uasi huo pia uliifanya jumuiya ya kimataifa kutafuta suluhu ya mzozo huo. Uasi huo ulimalizika kwa kutiwa saini ya makubaliano ya Oslo mwaka 1993 na kuundwa kwa mamlaka ya Palestina, yani PA, serikali ya mpito ambayo ilipewa mamlaka ya kujitawala yenyewe. Mipaka yake ilikuwa ni katika Ukingo wa Magharibi na ukanda wa Gaza. PLO iliitambua Israel kwa msingi wa suluhisho ya serikali mbili na kutia saini kwa ufanisi mikataba iliyoipa Israel udhibiti wa asilimia 60 ya Ukingo wa Magharibi na sehemu kubwa ya ardhi na rasilimali za maji za eneo hilo.
PA ilitakiwa kutoa nafasi kwa serikali ya kwanza iliyochaguliwa ya Palestina inayoendesha taifa huru katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan na ukanda wa Gaza wenye mji mkuu wake Jerusalem ya Mashariki, lakini hilo halijawahi kutokea. Wakosoaji wa PA wanaiona kama mkandarasi fisadi wa uvamizi wa Israel ambaye anashirikiana kwa karibu na jeshi la Israel katika kudhibiti upinzani na harakati za kisiasa dhidi ya Israel. Mnamo mwaka 1995, Israel ilijenga uzio wa kielektroniki na ukuta wa zege kuzunguka ukanda wa Gaza na kuzuia mwingiliano kati ya maeneo yaliyogawanyika ya Wapalestina. Uasi wa pili. Uasi wa pili ulianza Septemba 28 mwaka 2000 wakati kiongozi wa upinzani wa Likud Ariel Sharon alipofanya ziara ya uchochezi katika eneo la msikiti wa Al-Aqsa na maelfu ya vikosi vya usalama vilivyokuwa ndani na karibu na mji mkongwe wa Jerusalem. Mapigano kati ya waandamanaji wa Kipalestina na majeshi ya Israel yaliua Wapalestina watano na kujeruhi 200 kwa muda wa siku mbili. Tukio hilo lilizua uasi mkubwa wa watu wenye silaha. Wakati wa uasi huo, Israel ilisababisha uharibifu usio na kifani kwa uchumi wa miundombinu ya Palestina. Israel ilichukua tena maeneo yaliyotawaliwa na mamlaka ya Palestina na kuanza tena ujenzi wa ukuta wa kutenganisha ambao pamoja na ujenzi mkubwa wa makazi uliharibu maisha ya Wapalestina na jamii. Ujenzi wa makazi hayo ni kinyume cha sheria chini ya sheria za kimataifa, lakini miaka mingi mamia ya maelfu ya walowezi wa Kiyahudi wamehamia makoloni yaliyojengwa kwenye ardhi ambayo kimsingi ni mali ya Wapalestina. Nafasi ya Wapalestina inapungua huku barabara za walowezi pekee na miundombinu inapasua ukingo wa magharibi unaokaliwa na kulazimisha miji na miji ya Wapalestina kuwa Bantu slums, maeneo yaliyotengwa ya Waafrika Kusini weusi ambayo utawala wa kibaguzi wa zamani wa nchi hiyo uliunda. Wakati makubaliano ya Oslo yanatiwa saini, walowezi wa Kiyahudi zaidi ya 110,000 waliishi katika ukingo wa magharibi pamoja na Jerusalem ya Mashariki. Leo idadi ya zaidi ya 700,000 wanaishi kwenye eneo la zaidi ya ekari 100,000 sawa na maili za mraba 390 zilizonyakuliwa kutoka kwa Wapalestina. Kiongozi wa PLO Yasser Arafat alifariki mwaka 2004. Mwaka mmoja baadaye, uasi wa pili uliisha. Makazi ya Waisraeli katika ukanda wa Gaza yalivunjwa na wanajeshi wa Israeli na walowezi 9,000 wakaondoka kwenye eneo hilo. Mwaka mmoja baadaye, Wapalestina walipiga kura katika uchaguzi mkuu wa mara ya kwanza. Hamas walipata kura nyingi. Hata hivyo, vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Fatah Hamas vilianza, vilidumu kwa miezi kadhaa, vilivyosababisha vifo vya mamia wa Wapalestina. Hamas ilimfukuza Fatah kutoka ukanda wa Gaza, na Fatah, chama kikuu cha mamlaka ya Palestina, kilianzisha tena udhibiti wa sehemu ya ukingo wa Magharibi. Mnamo mwaka 2007, Israel iliweka kizuizi cha ardhini, angani na majini kwenye ukanda wa Gaza ikishtumu Hamas kwa ugaidi. Israel ilianzisha mashambulizi manne ya kijeshi ya muda mrefu huko Gaza mwaka 2008, 2012, 2014 na 2021, huku maelfu ya Wapalestina wakiuawa, wakiwemo watoto wengi, na makumi ya maelfu ya nyumba, shule na ofisi zikiharibiwa. Kujenga upya imekuwa karibu kutokuwezekana kwa sababu ya kuzingirwa, huzuia vifaa vya ujenzi kama vile chuma na saruji kufika Gaza. Shambulio la mwaka 2008 lilihusisha matumizi ya silaha zilizopigwa marufuku kimataifa kama vile gesi ya phosphorus. Mwaka 2014, kwa muda wa siku 50, Israel iliua zaidi ya Wapalestina 2001 wakiwemo raia 1462 na karibu watoto 500. Wakati mashambulio hayo yaliyoitwa operesheni ya kinga ya Waisrael, Wapalestina wapatao 11,000 walijeruhiwa, nyumba 20,000 ziliharibiwa na watu nusu milioni kuyahama makazi yao. Mtazamaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Nadhani mpaka hapo umeweza kupata mwanga wa nini chimbuko la vita hii ya Israel na Palestina. Tukutane katika video nyingine. Kumbuka kusubscribe, kulike na kucomment. Asante.